Na mtazamaji, ni kipindi kirefu sasa tumekuwa tukishuhudia kundi kubwa sana la vijana ambao wanakuwa wakilala katika baraza za maduka hapa mjini ama katika eneo hili la makaburini hapa jijini Arusha. Niliweza kupata hamasa na shauku ya kutaka kufahamu kilichopo nyuma ya maisha yao. Je, wamechagua maisha haya ama maisha yamewachagulia maisha? Naitwa Msagati Julius. Kwa siku ya leo kwenda kuzungumza mawili matatu na moja kati ya vijana ambao waliweza kuishi katika maisha haya, lakini baadaye wakasogea hatua moja mbele na kuweza kujitoa katika mfumo wa maisha haya na kisha kwenda kutengeneza familia na kisha kujitegemea. Yeye aliamua. Hawa waliopo ni vipi? Hebu twende wote tangu mwanzo mpaka tamati mwa kipindi kwa siku ya leo. Hii ni Nguruka TV, nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Mwarabu, Mwarabu the Fighter. E bwana, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo napiga story mbili tatu na kaka yetu hapa maarufu hapa mjini kama Muhidini ambaye ni moja kati ya wajasiriamali, watafutaji, mchakalikaji kama nilivyo mimi, kama ulivyo wewe. Ni aje bro?
Poa brother, mambo vipi?
Kama kawaida. Hii nitakushikia.
Kama kawaida.
Muhidini, tukufahamu kwanza kwa majina yako halisi.
Mimi naitwa Muhidini Ali Kaseka.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mererani, maeneo ya Valeska. Mimi nilianza kuingia Arusha tangu mwaka kama 2004 hivi. Na niliingia Arusha, nilitoka porini kupambana pambana kule, nikaona riziki hazingii, nikajichanganya huku mjini, nikaishi maisha kama unaniona ninavyoishi.
Na kipindi unaingia Arusha ilikuwa labda upo na umri gani pengine, na kwa nini labda au ndio ulikuwa umehitimu kidato cha ngapi maybe ukasema ngoja niingie zangu Arusha tu nikatafute maisha?
Mimi nilimaliza la saba mwaka 2003 na nilikuwa na mwaka kama miaka 16 ndo niliingia mjini hapa.
Okay. Sasa Muhidini, tupe story yako mpaka unaingia hapa Arusha. Tunafahamu kwamba kwa sehemu kubwa sana wenyeji ambao wanakuwa wageni ambao wanakuwa wanaingia Arusha pasi na kuwa na connection maalum ya kuja kufikia, wanakuaga na shida moja ya kukosa makazi maalum ya kuja kufikia. Kwa upande wako ilikuwaje wewe mpaka umekuja kujikita mpaka leo unakuja kusimama? Hali kwako ilikuwaje kwamba ulifikia katika eneo maalum ama ni kama watoto ambao tunakuwa tunawaona akiwa wako randomly mtaani?
Pia mimi niliingia kama watoto ambao wako ramla mtaani na nilikuja sina mwenyeji hata mmoja, lakini nilifikia stendi na nikabaki stendi. Na wakati huo sina kazi aina yoyote, nalala nje, nakula chakula yoyote, nakula chakula magari yakiingia mimi nakula chakula hicho. Na mpaka hadi kuja kufikia hivi ni kwamba nimeshaaso sana. Na nilipofika mjini nikajichanganya na makundi ya vijana ambao wa mtaani, tukaishi nao, wakanizoea mpaka aje kuja kufikia kwenye umri fulani hivi nikawa naendelea bado hivyo hivyo, lakini nikaja nikaacha.
Okay. Makundi yaliyokupokea kwanza hapo au kwa nyuma yalikuwa ni makundi ya namna gani? Pengine ni makundi tu ya kazi za kawaida ama ni makundi labda ya sometimes ngeta nini?
Kwa kweli sisi ni wale watoto ambao wa mtaani tulikuwa sana sana tunapenda kupiga ngeta, ndio maana yake tulikuwa tulali nje. Maana yake tukilala nje ile ikifika muda wa saa 5, saa 6, saa 7 tuko barabarani.
Okay. Inamaanisha kwamba pia katika historia yako nyuma ulishai kukaba?
Niliwahi lakini sijazuru.
Okay. Ukabaji wako ulikuwaje wewe?
Ni kwamba tu mtu mimi naweza nikamwambia kwamba bana, mimi naomba kiasi fulani hata buku mbili au buku nikale. Lakini sina kazi wala nini. Kama nikikutana na brother ni mkubwa bana, najua ni brother, mwambie anko bana, naomba nisaidie hela ya kula. Kama ana, namwangalia jinsi alivyo, naweza nikampiga roba au nikanyakua hata simu nikapita nayo, kakimbia.
Ulifanya labda hiyo nani kwa muda gani pengine kwamba ngeta ngeta hizo na maisha yale, au tuseme kwamba maisha ya kuwa katika mfumo huo wewe ya kulala nje na kadhalika, ulikudumu kwa muda gani?
Kama miaka 10 hivi.
Miaka unalala nje?
10. Nalala nje, miaka 10 nimelala nje.
Kwa hapa Arusha ulikuwa unalala sana sana maeneo gani?
Kwa hapa Arusha nilikuwa nalala stendi, nilikuwa nalala tena sana sana maeneo kama haya, maeneo ya mtaani kama makaburini hivi.
Na kuna mahali ingine tuna mtaa mwingine kule hivi panaitwa Metropole. Tulikuwa tunapenda kulala vibarazani.
Okay. Sasa Muhidini, umetuambia kwamba ilifikia moment ukaja ukaachana na maisha hayo. Kwanza nini ambacho kilikubadilisha mpaka ukasema ngoja niachane na maisha haya, na baada ya kubadilika ulichagua maisha gani?
Niliachana na hayo maisha kwa sababu umri ulikuwa umeshakuwa kuwa, nikishajitambua, nimeshajielewa. Nikaona sasa hivi kuliko kufanya hivi, maana yake kila siku unakamatwa, unapelekwa polisi, unapelekwa hadi mahakamani, unaachiwa kwa sababu ni watoto wa mtaani. Lakini kuja kuachana na hiyo kazi ni kwa sababu akili ilishakuwepo na nikaamua kuachana naye, nikajichanganya na mimi maeneo kwenye makazi madogo madogo kama kupiga debe.
Kwa upande wa familia?
Kwa upande wa familia nilipokuwa kuwa ndo ni kama miaka kama 23 hivi. Miaka kama 23 hivi. Nikaja nikapata mwanamke na nikaoa na nikaachana na hizo kazi, nikawa natafuta tu hela zangu ndogo ndogo za stendi napiga debe.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili sasa hivi.
Wa kike na wa kiume au wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Wow.
Huyo wa kiume ndio mdogo sasa hivi ana kama mwaka mmoja hivi.
Hivi unafikiri Muhidini, kinachopelekeaga hawa watoto au tuseme ili kundi kubwa la vijana ambao tunakuwa tunaona wako mtaani, kwa nini yani kinachovutia mpaka anakuja kuingia katika maisha haya sana sana mara nyingi ni kupenda ama inakuwaje kwamba au ni maisha tu imebidi iwe hivyo?
Mara nyingi kwa watoto ni kupenda.
Kimaanisha nini?
Yaani kimaanisha kwa mfano, yani kwao wana uwezo lakini wanatoroka nyumbani, wengine ni wanafunzi wanakuja wanaishi maisha mtaani. Na sio kama amefukuzwa nyumbani, wana wazazi, wana kila kitu. Ni yeye mwenyewe kapenda company. Kwa hiyo unapofika unajichanganya na wenzako na wewe unazidi kuzoea, hata nyumbani umepasahau.
Kwa hiyo inafikia hatua mtu analala, anaamua kulala nje lakini
anakuwa fresh.
Okay. Sasa tunaona katika haya maeneo ya makaburini hapa kwamba sasa hivi hawapo, na nilisikia kwamba wamefukuzwa kwamba hawataki kukaa katika maeneo haya. Unafikiri ni kwa nini?
Hapa walifukuzwa kwa sababu hata mchana walikuwa wanakaba watu. Mchana peupe wanakaba watu, na ikifika saa 12 ile ndio hivyo hivyo wanaendeleza mpaka usiku. Ndio ilikuwa ndio maskani yani. Tukaona sasa huku hivi makesi tumeshakuwa kuwa, tukakaa na wengine na wengine, tukaunda miundombinu kwamba wadogo zetu bana wasikae tena huko, maana yake watatuharibilia na sisi. Maana tutafuatwa sisi tunawake tunawajua. Tukaamua tukawatoa huku, tukaweka na ulinzi na usafi ulikuwa unafanyika, atakayeingia huku anakamatwa anaenda kupigwa fine. Ndio maana yake watoto wote sasa hivi hawaonekani huku.
Kwa mbali na hapa sasa hivi kama pengine makazi yao wamehamishia wapi?
Wengine wametafuta makazi sehemu nyingine kama Clock Tower kule, ukienda utawakuta, ukienda River, wengine wako hapo kwenye gate la stadium, hata sasa hivi wako hapo hivi wametulia.
Okay.
Na wengine pia wamelala, maana usiku watu hawalali.
Ikitokea mtu anasema anataka asaidie vijana ambao wanaishi katika mazingira haya, wewe unadhani ni msaada gani ambao utakuwa ni rafiki kwa maisha yao kuweza kuwatoa katika kundi hili?
Kwa watoto kwa kuwasaidia, yani kuwasaidia labda ni kwa mfano, yani wewe unamjua mtu wao mmoja ambaye ni mkubwa akawachagua watoto kadhaa au anawasimamia, kuwachukulia labda ghetto na sometimes wakapata msaada wa kula akawa wanaishi ndani, wataacha hizi tabia.
Vipi kama ukawagea geto lakini hawana bado kazi ya kufanya, inakuwaje?
Hawataendelea na kazi zao tu, watatoka ghetto wataenda kuiba.
Kwa labda kwa swali la kizushi Muhidini, wakati wa nyuma au tuseme katika historia yako ya maisha, ni tukio gani ambalo unakumbuka lishawahi kukutokea au ushawahi kulishuhudia na hutakuja kulisahau kama mtoto wa kiume?
Kiukweli mimi katika tukio ambalo limenipataga la kimaisha ambalo sintaka nilisahau, nilitoka hapa mjini Arusha hapa stendi nikaenda mpaka Usa pale Tengeru. Kutoka pale Tengeru pale nikakutana na masela zangu wa street hivi wa mtaani ambao sasa hivi wanaendesha mikokoteni pale stendi ya Tengeru. Tukanywa pombe pale tukalewa, mimi nikajisahau. Bahati mbaya nikanyoka na ile barabara kutokezea jeshini, nikaingia mpaka jeshini muda wa saa 3 usiku. Kuingia pale jeshini nikakamatwa, nikakuwa chini ya ulinzi, nikakaa kama siku 6 hivi.
Hawajakupiga?
Hapana, sikupigwa bali nilifichwa mahali pasipojulikanika, mimi natafutwa sipatikani. Siku 6 nzima yani. Namna chakula.
Okay. Kwa hiyo kwa siku 6 ukaa hujala wewe?
Nakunywa maji tu ambayo yaliyoko hapo chooni.
Walinifungia pale, nilivyotoka nikiwa mzima pale sasa ndo ile nilijuta na nikaomba msamaha nikasamehewa, lakini hawakukubali msamaha mpaka hadi wafuatilie sana na kunipeleleza sana kama mimi nimetumwa na nani. Maana saa zote alikuwa ananiuliza umetumwa na nani mpaka umefika kambi ya jeshi. Na ile kambi ya pale ni kubwa sana ya MP. Lakini nilijitahidi mpaka hadi wakanisamee, tukaenda mpaka kwangu wakasearch kila kitu, kila kitu kwenye makabati, chini ya kila kitu yani. Wakakosa kila kitu, wakasaini pale pale, hakuna kitu, wakanirudisha kule, wakaniambia tafuta mtu akuwekee mzamana. Nikaja nikaekea mzamana na rafiki yangu mmoja hivi wawili. Tukaandikishana pale hivi nikaachiwa fresh.
Okay.
Katika maongezi yale ambayo niliongea ambayo yalinyooka.
Okay. Bwana, napiga story leo na rafiki yetu maarufu hapa mjini, kama iliniwa simple sana kuweza kumpata kwa sababu ya jina lake. Nimekuja nikaulizia tu Muhidini, ikawa ni rahisi sana kuweza kumpata. Kwa nini una jina kiasi hiki?
Jina ninalo kwa sababu nimekuja miaka mingi na nimefanya mambo mengi sana hapa. Na watu wengi sana nimewaonea onea, nikiwa chali nilikuwa ni mwizi naiba. Kwa hiyo wakisikia tu nimeiba mahali Muhidini kaiba, ndo maana wananijua. Na nilivyokuja kuacha kuiba wakajua kabisa huyu jamaa kaacha kuiba, sasa hivi ana familia, nikawa maarufu na nikapewa vitengo vya kazi.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu wako wa maisha ukoje? Pengine unafanya shughuli gani Muhidini?
Mimi kwa sasa hivi ni mpiga debe na bado naendesha biashara ndogo ndogo kama hii ya kuchora wanawake rangi na usimamizi pia hapa maeneo makaburini, sisi ndo wasimamizi.
Okay. Unajiingizia kipato hapo.
Najiingizia kipato kwa mwisho wa mwezi, sikosi kama hela kidogo ama 70. Kwenye rangi kule nikipambana kwa siku naweza ngapata 7,000 10,000, kwenye naweza ngakosa huku nikaingia stendi nikapambana na magari, nikatoa gari zangu 5, kila gari ni 2,000 2,000. Kwa hiyo nikapata hata 10,000, familia wakaendelea kula.
Inapotokea wanaumwa, utaratibu wa matibabu na mpaka wanapona, ulaji na kadhalika, inakuwaje pengine?
Kiukweli hapo yani ni pagumu kwa sababu wakipata matatizo labda ya kuumwa tunajichanga sisi kama sisi, tukipata 5,000 6,000 tunapeleka hospitali, na pia pale hospitali wakijua ni mtoto wa mtaani au tunahitaji watoto wa street, wanaweza pia na wao kuwasaidia, tukapeleka hela kidogo wakasaidiana.
Okay.
Na chakula pia tutampelekea. Ndio jinsi maisha tunavyoishi, tunapendanaga sana.
Waga kama mabro ambao mlishapitia life hii na mnajuaga hii mbaya hii mbovu, au hii labda si mbaya lakini si kwa umri wako, kwa wale watoto ambao pengine wanajiingiza katika matumizi ya bangi na dawa za kulevya, huwa mnawasaidiaje ama hiyo tatizo huje kuliona?
Tatizo kama hilo lipo, kuna watoto wadogo wanaingia kwenye madawa ya kulevya, lakini ukimshauri mtoto kama haya hawezi kukuelewa kwa sababu kashazoea maisha anayoishi yeye mwenyewe yani. Kwa hiyo hata ukimwambia acha hii hawezi kuacha, ataacha lakini baadaye atavuta tena. Kwa hiyo kwa ushauri kama mimi nawaambiaga tu madogo, basi kama mnavuta vuteni mbali, msikae na watu wakubwa, wanakubali hivyo.
Okay.
Lakini huwezi kuwashauri kwamba acha ukaacha. Maana wanakula mpaka gundi, bangi, pombe. Watoto ni wadogo sana. Mpaka sometime wanaweza kaonea huruma. Sio wao tu, hata mimi pia nimepitia huko hivi.
Unazungumzia kadirio la umri gani?
Labda kuna watoto wana miaka labda 11, 12 Anatumia gundi.
Anatumia gundi.
Mpaka miaka 10 wapo. Wadogo sana, wengine wamekimbia shule na kuja kutafuta na mama zao, bwana fulani fulani tunamtafutia mtu wake, tunampa, anaenda siku mbili tatu anarudi kijana street.
Muhidini, hawa watoto wana wazazi. Sasa tujajua kwamba changamoto inaanzia nyumbani katika malezi, kinachofanya mpaka wao wanahisi labda nyumbani hakuna mvuto, sisi huko hatuyafahamu. Lakini tamani kuweza kuona unazungumza na wazazi, nini neno lako sasa kuweza kuwafanya wazazi wakawa na mapenzi ya dhati kwa watoto wao na kuweza kuwaepusha watoto kuingia katika kundi la maisha haya?
Kuna wengine pia wanapendwa na wazazi, lakini kampani ndo zinazowalobesha. Lakini kuna wengine pia wanaikimbia nyumbani kwa sababu ya matatizo ya nyumbani. Unakuta baba ameachanaga na mama, kamuoa mwingine, alafu anakaa na baba. Sasa jinsi ya kukaa na baba, mama hakupendi, anakunyanyasa, labda kapata mtoto wake mwingine, wewe sasa kuangalia. Ukitoka ukirudi mtoto wake amekula, wewe hujala. Anaona hapa nikiishi haifai. Anaona kabisa ngoja ngajitafutie mwenyewe. Na akitoka kwenda kujitafutia ndio hivyo, akijichanganya na wenzake ndio hivyo. Sasa akipata huko akaona kama wenzake kumbe maisha ndio anaenda hivi. Na yeye ajichanganya huko nyumbani arudi tena. Ndio maisha yake yanakuwa hivyo. Wapo wachache ambao wako na wazazi wao wanaombaomba, baadaye mtoto amemlea akakua, Akaja akafikisha umri fulani, mtoto na ile mazingira ya kuombaomba yuko barabarani, kashazoeleka zoeleka na watu, na yeye kajichanganya na wenzake kwa sababu ya tabia. Anaona ngoja na mimi nikampambanie mama yangu nini. Ndio hivyo maisha yanaendelea kwenda, akipata buku mbili buku tatu anampelekea mama yake pale, anarudi mtaani. Na kuna ambao wazazi wao wanaombaomba lakini wanasoma fresh, wako vizuri. Wapo.
Kuna watu ambao wanaomba na wanasomesha.
Wapo.
Okay.
Kama kuna mama mmoja hapa hivi yuko hapa tu mjini kati hapa hivi. Alikuwa na kijana wake amemlea hapa hapa mjini, sasa hivi yuko shule mpaka akapata wadhamini, kachukuliwa na wazungu, sasa hivi ameenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo inatokeaga kama vile misaada, kuna watu wa kutoaga misaada. Wanakujaga wazungu huko, wanakujaga watu mbalimbali, wanawapa misaada, wanawapa semina. Alafu wakishawapa semina, wanawapa riziki kidogo, labda kuna kipindi tulichukuliwaga mpaka mageto, yani kama watu 50 hivi. Lakini wengine wakauza kila kitu, magodoro, ile nyumba wakafunga, akaondoka, akarudi mtaani.
Okay.
Kwa ajili ni akili tu hamna.
Bana, kuna mengi ambayo pengine tungeweza tusingepata muda wa kuyafahamu kwa kina kama tungekosa muda wa kuweza kukaa na watu kama hawa hapa ambao wana experience na maisha hayo. Umeweza kusikia takriban miaka 10 Muhidini na timu yake wameweza kukaa kwa kuishi kwa kulala nje miaka 10 kadiria, na baridi ya Arusha na maisha hayo yalikuwa hana budi kuweza kuyapitia akiwa kama mtoto wa kiume.